Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jah. Asante Mungu uliye juu ya yote. Kwa nini asante au kwa nini naanza na asante? Ni kwa sababu asante inayo nguvu ya kushift kutoka negative kuja positive. Ina nguvu ya kubadilisha mitizamo kutoka kwenye ambacho hakiko sawa kuja kwenye ambacho kiko sawa. Asante kwa sababu nina amani. Asante kwa sababu na nafasi nyingine ya kufanya hivi. Asante hata bado nafahamu uko pamoja na mimi, au bado uko pamoja na mimi. Hayo ni baadhi ya mambo yaliyoko sawa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hata kama kuna ambacho hakiko sawa, asante kwa ajili ya haya ambayo yako sawa. Leo ambacho nataka kukizungumzia au downloads ambayo niko nayo au message ambayo niko nayo nataka kuideliver hapa ni kwamba kwenye experience zangu tangu nimeanza safari ya kiroho, it's almost, siwezi sema ni miaka mingapi, maana imeandikwa siku moja kwenye ufalme wa mbingu ni kama miaka 1000 kwenye dunia huko, siwezi sema ni siku ngapi au ni miaka mingapi. Lakini tangu nimeianza nilikaa na nywele, yani ni sikunyoa nywele kichwani pangu. Kwa hiyo nimeona faida ya nywele. Kwa nachotaka kukideliver leo au downloads ambayo ninayo leo ni faida ya nywele kiroho, yani katika safari ya kiroho, mtu anayetembea safari ya kiroho, nywele ina umuhimu gani au nywele ina maana gani katika ulimwengu wa kiroho. Hapa nitazungumzia experience zangu. Nimemention vitu kama vitano na nitavielezea kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo ambaye yuko ana nywele huko pia pengine itamfungua, au kwa mwingine ambaye anawiwa kutaka kukaa na nywele atajua kwa nini anataka kukaa na nywele. Maana hii ipo kwa ajili ya specific persons, yaani naamini kuna watu ambao nazungumza nao, au hata kama sizungumzi nao, pengine nazungumza na mimi nikiangalia kwenye safari yangu nime gain nini na nini na nini na nini. Maana hapa niko kuzungumza experience, siko kuzungumza vitu vya kuimagine, nazungumza vitu ambavyo navifahamu. Maana imeandikwa tulifahamulo ndilo tulishuhudialo, tulijualo ndilo tulishuhudialo. Kwanza kabisa, nywele ni nini kiroho? What is hair in spiritual? Hair in spiritually, it is a symbol of identity, power and connection to the divine. Yani ni ishara ya utambulisho wa nguvu au muungano baina ya mtu ambaye ana hizo nywele na Mungu. Yani ni muungano kati ya Mungu na sisi. Yani nywele kiroho ilivyo ni kama utambulisho wa nguvu. Mtu mwenye nywele, hata kwenye Biblia inaonyeshwa Samsoni alikuwa anapigana na jeshi kubwa na alikuja kunyang'anywa nguvu zake, nguvu zake zilimpotea mara baada ya kukatwa nywele zake na Delila. Kwa hiyo alikuwa na nguvu kupitia nywele. Kwa ukija kwenye ulimwengu wa roho au kiroho, nywele ni symbol ya power na connection to the divine. Yani ukiwa na nywele ni kama una connection kwa Mungu. Na kwenye faida ambazo nitazielezea hapa italeta maana kwa nini nimesema hivyo. Faida au importance of hair spiritually. Number one importance au number one benefit ni kwamba nywele ni kama antenna, ina act as antenna. Utakuwa ujue sisi wanadamu tumeumbwa kwa namna ya ajabu. Vitu vyote tunavyoona tumeviumba huku nje, tumeviumba kwa mfano wa binadamu. Lakini sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ukienda kompyuta, mimi ni mtumiaji mzuri wa kompyuta, nimewahi kuitumia kompyuta tena kwa kujifunza, yani bila mwalimu. Kompyuta imetengenezwa kwa mfano wa ubongo wa mwanadamu. Ukija simu, simu imetengenezwa kwa mfano wa mwanadamu. Mwanadamu ndo kaumba hiyo kitu, na ni kitu ambacho kiko wireless. Kwa na sisi hata na Mungu tulivyo, tumeumbwa kwa namna za ajabu tu zaidi ya ambavyo tunaambiwa, tu zaidi ambavyo tunafikiria. Nywele kwenye kichwa ni kama antenna, tena inapozidi kuwa ndefu ndivyo inavyo increase, yani Frequency zako zinavyonasa. Nitasema kwa nini ni antenna. Ina increase your intuition. Mtu wa kiroho, nikisema intuition anaelewa. Mtu wa kiroho huwa ana sauti ya roho ndani yake. Huwa tunaambiwa kuna sauti ya Roho Mtakatifu ikitufundisha ndani yetu. Unapokuwa na nywele ndefu, nywele ile ina act as antenna kunasa sauti ile. Maana si kwamba inakunasisha na vitu ambavyo viko mbali na wewe, inakuleta ndani yako. Maana sauti ya Bwana au sauti ya Roho Mtakatifu huwa iko ndani yetu. Hata yanayoyasema nayatoa ndani yangu, yani experience nilizonazo nazitoa ndani yangu. Ni kama antenna inakuconnect directly ndani yako. Kwa kuconnectiwa ndani yako, unaisikia sauti iliyomo ndani yako vizuri zaidi, yani ina increase your intuition. Huwa kuna compass direction kwenye mtu yote wa kiroho, inayomwepusha na hatari, inayomuonyesha yanayokuja, inayomuonyesha yale anayotakiwa kusema, inayomuonyesha chochote kile. Hii sauti huwa inaitwa intuition, iko kwa mtu yoyote ambaye amekuwa kiroho na anayejitambua kiroho. Kwa hiyo nywele, moja kati ya faida ilizonazo, inakuconnect na sauti iliyoko ndani yako. Ni antenna inanasa. Tupo kama ambavyo unaona kuna usemi mmoja wanaotumiaga Waswahili kumsimangia mtu ambaye labda amejichanganya kwenye jambo au ametoa boko, wanasema dishi lako limeyumba eh. Yaani tulivyoumbwa ni tumeumbwa mfano kama wa ving'amuzi. Kinachofikishaga mawimbi kwenye TV huwa ni dishi lililoko juu pale ambalo linanasa frequency. Kinachofikishaga mawimbi kwenye TV unayoiangalia sebuleni kwako kupitia king'amuzi huwa ni antenna iliyowekwa juu ya nyumba au iliyowekwa juu ya TV. Kinachofanya redio inasikika nyumbani kwako ni antenna iliyo juu ya redio. Kwa hiyo nywele ni kama antenna inanasa, utasikia vizuri. Redio ikiwa antenna lazima ikwaruze. Ndio utakuwa ukisikia lakini usikii vizuri au uelewi nini unaisikiliza. Lakini ukiwa na antenna kwenye redio, kuna namna utaelewa na utakifurahia hata unachokisikiliza na utaelewa nini unachokisikiliza. Ndivyo hivyo ilivyo hata kwenye miili yetu, maana redio zimeumbwa kwa mfano wa mwanadamu. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na Mungu hakuumba chochote akiwa amekosea, alikuwa na maana kuumba nywele akaziweka hapo na akaruhusu ziote. Na watu huwa wanakata kwa sababu hakuna pain kwenye kukata, yani ukikata huumii physically, lakini una lost something. Kwenye hapa hapa kwenye antenna ni kwamba ukiwa na long hair, hasa dreadlock, maana mimi nina locks na nishawahi kuwa na nywele ndefu za kubana, nishawahi kuwa na nywele ndefu za kufunga nyuma au kufunga, yani zikafungwa zikakutana pamoja, ndefu sana, na nikaja nikaweka baada ya muda dreadlock, nikazilock zikawa dread. Nilivyozifanya hivyo, kuna kitu kimeongezeka kwenye maisha yangu, kuna kitu ambacho kimeongezeka, sensitivity imekuwa kubwa, yani na sense everything, na sense kila kitu. Nitakuja kufanya siku moja somo la kuhusu sense, yani kuhusu mambo ya hisia, kuhisi kila kitu imekaaje upande huo. Kwa Kiingereza inaitwa empathy, yani kuna watu ambao wana hiyo ability, wanaweza kusense hatari ikiwa karibu. Kwa hiyo ukiwa na hii antenna you can sense, unaweza kusense chochote, unaweza kusense maumivu kutoka kwa mwingine, unaweza kumuelewa mtu kuliko hata anavyoelewa kuhusu yeye. Kwa hiyo hii nayo ni moja kati ya importance of hair spiritually. Kwa mtu yote anayetembea safari ya kiroho, huendi kwa kuona, unaenda kwa kuamini. Kwa hiyo unatakiwa uwe aware, unatakiwa muda wote yani uwe macho. Kitu kingine ambacho ina act as importance nywele kwenye ulimwengu wa roho inakuja kuwa na faida kwamba ni energy. Yani nikisema energy ni kama power, ni kama nguvu. Energy, kinachokufanya unaamka kitandani ni energy. Kinachokufanya unakuwa na hamu ya kula, unaishi, unaenda, unafanya nini ni energy. Na kuna bad energy na kuna good energy. Yani ni kama nguvu ya mwili, lakini yuko spiritually. Maana sisi wanadamu tupo kama ambavyo unaona nimekwambia magari yameumbwa kwa mfano wa wanadamu, au pikipiki au chochote.
Au redio ina betri. Na sisi wanadamu huwa tuna mabetri, yani ambayo yanatufanya tuwe na nguvu za kuendelea kuwa hapo. Na ndio maana baada ya muda unachoka, unalala, mwili wako unachaji tena. Kwa hiyo ukiwa na nywele nyingi, kuchoka kwako hakuwezi kuwa kama kwa mtu ambaye hana nywele, labda nilete hivyo. Energy, unakuwa na energy na ina increase more energy. Kwa sababu gani? Nywele inakuja kuwa kama betri, yani kuna kitu inakuwa na kuna kitu inakuwa na kazi nacho kwenye mwili wako, na hiyo kazi ni kutunza nguvu. Mimi si kwamba sijawahi kuumwa, lakini na miaka naenda kuhesabu zaidi ya 4 sijawahi kulazwa au kulala naumwa. Naamini hivyo na naamini iko hivyo. Na naamini iko hivyo kwa sababu mwili una nguvu. Si kwamba sisikiagi kuumwa, kuna muda naumwa na natemptiwa hata kunywa dawa, lakini sinywi dawa, naamini nitapona. Lakini kinachonifanya naendelea kusurvive ni kwa sababu I have more energy. Yani kuna energy, yani kuna nguvu, inakuwa inakurecharge. Mimi sijawahi kufika Bugando au nikafika kwenye hospitali yoyote kubwa au nikasikia mtu yoyote amesema tumetoka kumuona Rasta kalazwa, haijai kutokea. Au Masai kalazwa. Kuna namna, kuna watu ambao ni wanatembea katika namna ambayo ni naturally na hawaugui. Na sio kwamba hawaugui kwamba magonjwa hayawapati, ni magonjwa hayawaangushi. Iko hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu miili yao ina energy. Mtu kama Masai ni mtu anayeenda kwa nature, kwa mwili wake unachajiwa, yani kwa nature. Kuna namna wanavyoishi na wenyewe huwa hawaugui, na wakiugua yani anapona kwa namna ambayo haimchukui kulala, na akilala basi ni ule ugonjwa unatakiwa umlaze. Lakini kuna namna wanakuwaga na energy. Kwa hiyo iko hata kwenye nywele. Ukiwa na nywele ni moja kati ya faida mojawapo. Nimesema nitazungumza experience zangu, na najaribu kutolea na mifano ili kumuelewesha mwingine. Kitu kingine ambacho ina act kama importance ni memory and remembrance. Ni kama inatunza kumbukumbu, ni kama chipu fulani hivi inayotunza mafaili yote, ni kama storage fulani hivi, na hii ina store memories acting as a living record of an individual experience. Kuna kitu hapa nimekisoma, nataka nikiletee maana kwenye Kiswahili. Hii huwa inatunza kumbukumbu ambazo amezipitia yule ambaye yuko na hizo nywele. Nahisi hivyo nikileta kwa hivyo italeta maana, maana hapa ni notes kabisa kabla ya kuongea kwenye meditation, nikawa na notes ambacho nitakizungumza na nika mention hapa. Hii ina store memory ya mambo yote uliyoyafanya ukiwa unaishi. Kwa hiyo kila nchi moja ya nywele ina experience zake, maana hii ina act as a living record. Yani hii ni rekodi ambayo inakuwaga imekaa ikiwepo kichwani, ina rekodi kila kitu ambacho unaki experience, ina store memories zote. Kwa hiyo mimi kichwani kwangu kuna nywele zaidi ya inchi 7 tuseme, sijui inchi 7 inakuwaje, lakini nahisi ishapita hapo. Kwa hiyo kila nchi moja, maana nchi moja labda tuseme ni mwezi mmoja au miezi miwili au miezi mitatu, maana nywele yangu ikiwa kama locks bado haijafikisha mwaka, tuseme ni miezi miwili na nchi moja. Kwenye ile miezi miwili kuna experience nyingi ambazo nimezi experience. Kwa hiyo huwa inatunza vyote. Kwa hiyo nikiamua kusearch chochote kwenye akili yangu nakipata, na ndio maana nilinotice hivi kwanza. Kuna kumbukumbu nyingi kwenye kichwa changu, lakini nilinotice hapa ili kwamba nikija kuzungumzia, nikianza kurekodi nitakumbuka nachotaka kukizungumzia ni nini, ili nimshuhudie na mwingine. Kwa hiyo ni kama inatunza memory, iko hivyo. Nywele ni memory, ina act kama memory, inatunza kumbukumbu. Kumbukumbu za mtu mwenye nywele ni tofauti na kumbukumbu za mtu anayenyoa. Tafuta mtu mwenye umri mrefu ambaye ana nywele zake ndefu, mwanamke au mwanaume. Sikiliza, yani kaa naye hata dakika kadhaa, fanya naye mazungumzo, utakuja kugundua anaishi ulimwengu tofauti kabisa na unaoishi wewe, maana hasahau, iko hivyo. Na hata ukipata msiba kwenye tamaduni nyingi naona za makabila huko, wakipata msiba huwa wananyoa nywele. Kwa nini? Ni kuondoa kumbukumbu pengine zitakazo waumiza.
Iko hivyo, mtu anapotoka kwenye mahusiano na mtu amepitia break up huwa wananyoa nywele. Kwa nini? Ni kama kusahau, nitoke huko navaa upya. Kwa hiyo nywele huwa inatunza kumbukumbu. Na ni muhimu kwa mtu yoyote anayetembea safari ya kiroho. Unahitaji kumbukumbu, unahitaji kukumbuka experience zako. Maana Mungu anakuwa anakupitisha kwenye experience ambazo zitakuja kuwa darasa kwa wengine, kwa unatakiwa uzikumbuke. Kama mimi hapa naelezea experience ambazo nitakuwa kukumbuka. Maana hii ni faida ambayo kwenye kupita kwangu kiroho, kwenye safari yangu ya kiroho nimeona ni faida. Na nimetunza kwa nini? Kwa sababu nywele ina act as a memory. Iko hivyo. Faida nyingine ni kwamba kama nilivyotangulia kusema nywele ni nini kiroho, inatuconnect na divine, inatuconnect na Mungu, inatuconnect na Mungu wa kweli ambaye yumo ndani yetu, ambaye ametuzingira, maana sisi tu ndani yake, yeye ndani yetu. Maana yani unatakiwa ujue dunia na vyote vikaavyo ni viko ndani yake, tunaishi ndani yake. Kwa hiyo inakuconnect na yeye, ni connection to divine. Hii ni faida. Katika ancient beliefs, yani katika kabla ya kuja dini na vitu kama hivyo, imani za kale, unatakiwa ujue Mungu ameabudiwa hata kabla ya kuwepo mwaka 2000 na kabla ya kuwepo mwaka 1000 na kabla ya kuwepo mwaka 1, 2, 3. Maana dunia na ulimwengu havina miaka 2025, vina miaka zaidi yani ya mabilioni na mabilioni. Ni infinity, ni milele, milele haihesabiki. Kwa hiyo Mungu alianza kuabudiwa tangu mwanzo. Na huko mwanzo kabisa nywele ilikuwa ina act as a link. Yes, ilikuwa ina act as a link to spiritual beings and divine. Yani naamini mimi nafsi yangu imeishi kale, maana naamini nafsi yangu ni Kristo. Iko hivyo. Kwa hiyo Kristo ameishi kale. Alipokuwa, walipokuwa au tulipokuwa au nilipokuwa nikiwa na nywele zamani, nywele ilikuwa inatuconnect, ilikuwa ina mtu mwenye nywele alikuwa anaonekana ni mtu ambaye ana connect na viumbe ambavyo havionekani kwa macho, na ilikuwa inaonyesha kama connection na Mungu. Manabii wengi walikuwa wanyoi nywele, na hisi kati ya Yeremia, hata Daudi, hata Sulemani, na alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni manabii na ni wafalme, alikuwa hanyoi. Kristo hakunyoa nywele kabisa, hakunyoa nywele kabisa. Na manabii wengi wa Mungu walikuwa wanakaa na nywele. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni kama link. Wale ni watu waliokuwa wakinena, neno la Mungu lilikuwa likiandikwa kupitia wao. Kwa hiyo walikuwa wakilink. Mtu yoyote ambaye ni messenger wa Mungu huwa ana link, una link, Mungu anazungumza kupitia wewe. Kuna watu ambao walikuwa wana link kwenye jamii yetu sasa hivi watu wanaita mtu kuongea na mizimu, lakini watu walikuwa wana link, wanaongea na viumbe vya kiroho, malaika, ancestors, waangalizi, walinzi, wahudumu ambao hawaonekani kwa macho, maana wapo kila kona. Kwa hiyo nywele pia inakuconnect na ulimwengu wa roho, unasikia, unakuwa ni kama mwenye link, una link to spiritual beings and divine. Mtu yoyote mwenye nywele ambaye ame experience nywele na anatembea safari ya kiroho akikutana na mazungumzo kama haya yana make sense, yani yana make sense kwake. Kwa mwingine ni upuuzi. Kwa sababu gani? Imeandikwa mambo ya kiroho kwa mwanadamu mwenye anayefuata mambo ya tabia za asili za kibinadamu ni upuuzi. Iko hivyo. Kwa hiyo naamini pia sitoeleweka na kila mmoja atakayekuja hapa, lakini kuna watakaoelewa na kuna watakao kuwa inspired naamini, maana neno ndo linaloponya. Iko hivyo. Nilikuwa nikizungumzia faida ambayo nahisi ni faida ya tano, connection, ina act kama connection to divine kwenye ulimwengu wa roho, maana Mungu ni roho. Utakuwa ukireceive message and spiritual downloads. Kwa mfano kama mimi hapo huwa na receive message kama hizi, na receive yani jumbe kama hizi kuzifikisha kama hapa, na rekodi nafikisha ambapo zinatakiwa kufika, ni kwa sababu kuna link inayo ni connect through my crown chakra. Maana nywele juu ya kichwa Mungu aliiweka kama taji. Kwa hiyo ikiwa taji lako limefunikwa, kuna namna unakuwa una receive messages.
After all, baada ya kuzungumza haya yote, nimejifunza kitu au natamani mwingine ajifunze kitu kwamba Mungu hajakosea kuziweka nywele kichwani. Na tukumbuke kila kitu kina kazi yake na sababu iko hivyo. Kuna mwalimu mmoja wa kiroho, huyo ni mwalimu alikuwa ni wa kwenye jamii za India. Aliulizwa swali, ni wale watu ambao unakuta wanakaa kwenye matempo lakini hanyoi nywele wala ndevu. Alikuwa na nywele zake ndefu sana, alikuwa na ndevu na nywele ndefu sana, hajanyoa, anaonekana tangu kijana au tangu ameanza safari yake ya kiroho, na alikuwa anaonekana ni mzee smart kweli, na ameweka watu akiwafundisha. Akaulizwa swali na mwanamke mmoja, akamuuliza, hivi kwa nini nyinyi maguru, guru ni kama mwalimu nahisi wa kiroho, I don't know. Akauliza kwamba hivi kwa nini nyinyi huwa hamnyoi ndevu na nywele? Yule guru akamjibu, yani yule mwalimu akamjibu yule aliyeuliza lile swali, una miaka mingapi? Yule mwanamke akajibu, nina miaka 40. Yule guru akamwambia, yani una umri wote huo alafu unaniuliza swali kama hilo, au hujajua kitu kama hicho kwamba kwa nini sinyoi nywele? Akaanza sasa kumuelezea kwamba mwilini mwako ungekuwa yani chochote kikuchosha unaenda tu unakata, au kungekuwa hakuna maumivu kwenye mwili wako, kitu chochote kingekuwa kinakuchosha ungekuwa unaenda kukata. Tatolea mfano, hamna kitu kinachosha kwenye mwili wa binadamu kama kwapa. Iko hivyo. Lingekuwa halina maumivu, naamini watu wengi wangekuwa wameshaendaga kuyakata, waweke pembeni kabisa. Kuna vitu vingi ambavyo unakuta mtu kinamkera, labda ana pua kubwa. Kungekuwa hamna maumivu angekuwa anaendaga wanapunguza kirahisi tu, kwa sababu hakuna maumivu. Kwa nini watu wananyoa nywele? Akamjibu yule mwanamke, watu wananyoa nywele kwa sababu hawana maumivu tu. Yani na wanataka kuelekeza, yani Mungu alifanyaje, wanataka kumuelekeza Mungu kazi ya uumbaji wake, kwa wanakata kwa sababu hakuna maumivu. Lakini ile nywele unayokata, kumbuka unajikata wewe. Kwa nini hujakata kope? Kwa nini hujakata sikio? Kwa sababu ni sikio lako ni wewe, basi na nywele zako ni wewe. Na nywele zako sio kitu kilichokufa. Maana baada ya kuzungumzia hizo faida zote unagundua nywele ipo kwa sababu na sio kitu kilichokufa. Mimi nimepigwa sana vita kwanza kukaa na nywele kwenye jamii yangu, maana nimetokea kwenye jamii ya watu ambao fahamu zao yani kuna level ambapo haziwezi kuvuka. Kwa ukizaliwa unafahamu zimevuka level fulani, kuna namna yani tayari wewe ni tatizo, tayari wewe ni virus. Kwa hiyo nilisha yani kutana na wakati mgumu kwa ajili ya kuwa na nywele. Lakini nilikuwa najiuliza na mimi hilo swali, hawa watu wao pamoja na fahamu zao zote na busara zao zote, kwa nini wanakata, yani wanajikata wao? Si maana kukata nywele yako ni kujikata wewe. Na haya sawa, wameamua kujikata, mbona mimi siwalaumu kwamba au siwajaji kwamba mbona wamejikata? Mimi ambaye sijikati, kwa nini wananilaumu? Kulikuwa kuna maswali kama hayo ndani yangu. Kwa hiyo naamini pia kuna mwingine ambaye anakutana na wakati kama huo huko. Kuna mtu mwingine ni kijana pengine ameamua kuikuza afro yake, ni tatizo kwenye jamii yetu. Kwa nchi za wenzetu ni kitu sawa kwa sababu kuna free will, lakini kwenye jamii zetu bado watu wamefungwa kiakili, kimwili, kiroho. Lakini ukiwa huru kuna namna pia, jiandae. Kwa hiyo hapo hapo kwenye kuwa na nywele jiandae, yani utakuwa hueleweki, watu watakudiss, maana utakuwa different. Iko hivyo. Na hata kwa mwanamke ambaye anataka kuwa na nywele ambayo ni natural, tamani nyingi, kuna rasta nzuri, kuna mitindo mipya inatoka kila siku, lakini mwanamke anaye maintain natural hair yake, asiweke dawa, ameitunza ni dread yake imenyoka au nywele yake anaitunza anaipenda, kuna namna yani hata kwenye fahamu zao wanakuwaga wako smart. Na ukiwa naye hapo unakuwa unajifeel kuna mtu pembeni yako, sio tatizo pembeni yako. Nisiongee mengi, nimejaribu kuelezea kwamba nywele inayo faida, na nimejaribu kuelezea pia na mitazamo yangu, nimejaribu kutoa pia na mifano ambayo Ikamfungua mwingine kama mimi ambavyo ilinifungua nilivyoipokea hiyo mifano. In the name of Creator, naomba yakawe ushindi kwa mwingine huko, yakawe tiba kwa mwingine, yakawe ufariji kwa mwingine ambaye pengine anapitia wakati mgumu huko, akumbuke ana kitu hata cha thamani kwake. Ashe, over.